Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Mwanzoni serikali ilikuwa na mtambo. Ukienda pale Dar es Salaam kwenye eneo letu linaitwa Press A, ambako uko karibu na Uongozi Institute, karibu na Ikulu pale, tulikuwa na mashine lakini zilikuwa ni za muda mrefu sana ambazo zilikuwa zinatusaidia katika kutengeneza machapisho, kutengeneza vitabu vya kiada na ziada kama nilivyozungumza. Lakini kwa sababu ni kwanza ni mtambo wa zamani, lakini vile vile utendaji wake wa kazi ulikuwa unaweza kufanya kazi chache au kidogo kwa muda mfupi sana. Sasa mtambo tuliokuwa nao sasa hivi huu niliozungumza ni kwanza thamani yake ni zaidi ya bilioni 6.9. Lakini jukumu kubwa la mtambo huu kwanza tunakwenda kuharakisha, ni mtambo wa kisasa ambao utafanya kazi kubwa kwa muda mfupi. Lakini vile vile utatupunguzia sasa gharama za kuagizia machapisho na vitabu hivi vya ziada na kiada kutoka nje pamoja na machapisho mengine ya kuhusiana na masuala ya elimu pamoja na mitaala mbalimbali. Sasa hii inakwenda kuboresha eneo letu kwanza la utoaji wa vifaa hivi vya elimu, lakini vile vile unakwenda kupunguza gharama za ambazo tulikuwa tunazitumia kuagizia hivi vifaa pamoja na vitabu na machapisho mbalimbali nje na kufanya sasa yatafanyika hapa hapa nchini. Lakini sambamba na hiyo tunakwenda kufanya kwa muda mfupi zaidi kwa sababu ni mtambo wa kisasa ambao utakuwa unafanya kazi kubwa kwa siku moja, unaweza ukatengeneza nakala zaidi ya 400,000. Kwa hiyo utaona kwamba tunatoka sasa kwenye ule utendaji wa kizamani tunakwenda kwenye utendaji wa kisasa. Na jukumu letu kama wizara, jukumu letu kama serikali ni kwenda sasa kwenye ile ratio ya kutoka kitabu kimoja wanafunzi wawili, tunataka kitabu kimoja kiwe kwa mwanafunzi mmoja. Tumeweza tayari kumudu hilo kwa upande wa wenzetu wenye mahitaji maalum. Wenye mahitaji maalum wale wenye uoni hafifu tayari sasa hivi kitabu kimoja kwa mtoto mmoja. Lakini kwa wanafunzi wa kawaida kitabu kimoja ni watoto wawili. Sasa kwa uwepo wa mtambo huu ambao tunatarajia baada ya mwezi mmoja ujao huenda ukaanza kufanya kazi baada ya majaribio kukamilika, tutakwenda kuchapisha vitabu vya kiada na ziada na kuhakikisha kwamba tunakwenda sasa ile ratio ya moja kwa moja kwa mwanafunzi inapatikana.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.